Mheshimiwa mgeni wetu leo rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda, Mheshimiwa mjumbe wa kamati ya kudumu ya Kilimo, Mifugo na Maji ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Steven Kuruswa, kaka yangu Profesa Minde, moderators wote wakiongozwa na Mama Sheto, lakini vile vile naomba nitambue uwepo wa mjumbe wa bodi ya SAGCOT, Profesa Ngowi, naomba usimame tukutambue. Lakini vile vile nitambue ushiriki wa wajumbe wenzangu kutoka katika timu ya ambayo tunakaa kama kikosi kazi cha uchambuzi wa sera, inaitwa Policy Analysis Group au kikosi cha wachambuzi wa sera. Kama mko hapa naomba msimame, wale ambao tunashirikiana muda wote. Lakini nitambue taasisi za wafadhili ambazo ziko hapa vile vile. Mheshimiwa Waziri, naomba msimame kusudi aweze kuwaona wafadhili wa maendeleo ambao mko hapa. Najua jana walikuwa wengine wako hapa, leo naona wachache, lakini walikuwepo kwa wingi wao. Sekta binafsi ambayo inahusisha kuanzia kwenye soko, wasindikaji, wasafirishaji, wazalishaji iliyoko hapa ndani, katika mazao, mifugo, uvuvi na watoa huduma, naomba msimame kusudi watambue uwepo wenu kwa pamoja. Na baada ya hapo kuna watumishi wa umma ambao wako hapa, na hii ndio inakamilisha ule ubia wa public private partnership. Naomba na nyie msimame wote mlioko hapa pamoja na wale watoa huduma, sekta ya umma. Hawa tunafanya nao kazi kwa karibu sana mwaka mzima, Mheshimiwa Waziri, na nishukuru sana wengine wote ambao labda sijawataja hapa. Najua Mheshimiwa Waziri, hapa sasa hivi uliowaona hawa ni wawakilishi tu, wako kwenye YouTube karibu nimeambiwa 300, sijaangalia sasa hivi, lakini vile vile wapo ambao wanashiriki kwa kutumia Zoom. Wote tunatambua ushiriki wenu na tunawashukuru sana. Mimi hapa nimesimama kwa lengo moja tu, kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri, pamoja na kazi zako nyingi ulizonazo na kwamba ulikuwa umesafiri, lakini umerudi tu umepata fursa ya kuja kuongea na sisi. Tunashukuru sana. Na yale ambayo umeyaongea yameongeza thamani kubwa sana. Nilikuwa najiuliza, je, ungekuwa umeshiriki kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi hapa leo tungekuwa tumefaidika sana. Lakini pamoja na wewe kuja hapa umeonyesha umahiri wako kwamba umejifunza sekta. Mimi nathubutu kusema sasa siwezi nikajidai kwamba naifahamu sekta ya kilimo kuliko wewe. Umeshaifahamu vya kutosha sasa na kazi inafanyika. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, umeongea mambo mengi, lakini mimi pamoja na wenzangu tumeguswa sana na ile eneo ambalo umetuhakikishia ushiriki wa pamoja wa sekta ya umma na sekta binafsi. Mimi nalisema hili kwa sababu hii ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya katika hiki kikosi kazi cha uchambuzi wa sera, kuangalia namna gani ambavyo sekta ya umma inaweza kufanya kazi kwa karibu na sekta binafsi. Lakini ndio kazi ambayo tunaifanya SAGCOT. Ulipokuwa unaongea kuna jambo moja limenigusa na labda tutaangalia namna ya kulifanyia kazi. Kule katika eneo letu la SAGCOT huwa tukikutana na viongozi wa umma na sekta binafsi na wale ambao wanatoa huduma, including non-governmental organizations. Baada ya mikutano kama hii ya kujadili nini kifanyike katika yale maeneo, siku ya mwisho kama leo huwa tunachukua yale ambayo tumeamua kama tuliwa brief, tunayachambua ni yapi ya serikali, yapi ya sekta binafsi na yapi yatatolewa na wale watoa huduma. Alafu tuna sign document inayoitwa compact. Kwa hiyo katika kile kipindi cha mwaka mzima kabla ya mkutano mwingine tunakuwa tunatekeleza. Kwa hiyo mikoa na wilaya Au halmashauri inaenda kutekeleza yale yaliyoko kwenye compact. Sekta binafsi waliokuwepo pale na waliotajwa, waliopewa maelekezo yao wanaenda kutekeleza ya kwao, lakini vile vile watoa huduma wanatoa kipaumbele kwenda kutekeleza katika yale ambayo yametajwa pale. Alafu tunakuja kupima matokeo yake ni nini. Hii ni mfano ambao tumekuwa tunafanya SAGCOT, na naona ni fursa haya ambayo umeingia leo, haya ambayo umeyafanya leo, tungekuwa tumeculminate kuingia kwamba tuna sign compact na waziri ana sign pale na sekta binafsi ina sign pale, tena wanakuja wale watendaji wakuu. Nafikiri hili lingetoa ushahidi wa kwamba kweli nia ipo. Kwa hiyo tutaenda kuliangalia kama linaweza likafanyika hilo hapa hapa. Mimi langu sitaki kuongea zaidi mheshimiwa, nakushukuru sana wewe, nashukuru wengine wote ambao wamekuwepo hapa pamoja na sisi, mheshimiwa mbunge wetu Profesa Minde na wale wengine wote waliokuwepo hapa. Tunakaribia tamati ya siku ya leo, lakini hatuwezi kusema kwamba tunafunga. Na wewe mheshimiwa hujaja kufunga, umekuja kushiriki. Tunapenda kusema kwamba bado tutaendelea kumalizia na ufungaji katika ule utaratibu uliokuwepo.